Mimi nakaa pembeni.
Au si? Nipe penzi mubashara, walio na wivu wajinyonge to, sio shuga sio karanga, penzi lako tamu ninogesha, tukeshe na mpaka alfajiri, ukishika usukani chocha ya mapenzi, keti na mimi mabebi, nikucheze ngoma za kiasili ayao.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Mambo vipi, mambo ni aje ndugu mpenzi mtazamaji wa Benety Media, mtangazaji wako siku ya leo niite Jeffrey GK, nyuma ya kamera nikiwa na director kumuita Boni, au sio bana? Kama ni the first time hakikisha umesubscribe, like na comment ili mmoja kati ya family members wa Benety Media, au sio bana? Leo nimekuja kumtembelea moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya muziki ambao ni mzuri, lakini nadhani ni mgeni mbele ya macho yako, lakini tutajua mambo mengi kutoka kwake, au sio bana? Kaka, inakuwaje?
Kama kawa.
Vipi asubuhi ya leo imeanzaje kwa upande wako?
Ni fresh, tunamshukuru Mungu tunaishi.
Nashukuru Mungu mnaishi.
Yeah.
Labda kwa wasio kufahamu wakuite nani vile?
Waniite BRIAN XAVI.
BRIAN XAVI.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Bwana BRIAN XAVI, mimi nilianza kutambua ama kufahamu au kupata taarifa zako kipindi ambacho unafanya kazi za gospel. Vipi muziki wa gospel unaendeleaje mpaka leo?
Muziki wa gospel tunaishia tu kufanya kanisani, tunapiga gitaa basi. Maana upande wa injili mimi waga piga gitaa tu kanisani basi. Yeah, mimi nipiga.
Lakini yale masuala kwamba tukuone kwenye mitandao ya kijamii ukiposti ya nyimbo ambayo ni ya gospel tusahau kabisa.
Hamna. Hiyo ni lazima kwa sababu mimi ni mwanamuziki.
Yeah.
Itatokea nitaguswa, nita upload ngoma ya gospel.
Yeah.
Yeah.
Kiguso utaupload ngoma ya gospel.
Yeah.
Au sio bana?
Yeah.
Labda visababishi ambavyo vilimfanya bwana BRIAN XAVI kutoka kwenye muziki ama ulimwengu wa muziki wa gospel hadi kwenda kwenye ulimwengu wa muziki wa Bongo Flava, namaanisha muziki wa kidunia. Nini ambacho kilisababisha ukatoka kule ukaja huku?
Naweza nikasema kitu kimoja kwanza, sikuwahi kuwa serious kwenye muziki wa gospel. Yaani sikuwahi kufanya serious, tulikuwa tunafanya tu marafiki zetu twende studio. Kwanza mara nyingi nyimbo ambazo tulikuwa tunaziimba zilikuwa ni nyimbo za RIP, mtu akifa nini, tunaenda tunashirikiana na wenzetu nini, All Stars.
All Stars, All Stars.
Sasa hata ikiwa All Stars, hata mtu unicheki huyu mtu anaimba, afu sikuaga na mitandao ya kijamii. Kwa hapo ni moja kwa moja mtu anakuja kugundua kwamba sikuwa serious.
Yeah.
Yeah, kwa ndio hivyo.
Lakini vile vile Spy aliwahi kuwa nyuma yenu kipindi ambacho unafanya kazi wewe na T Melody. Ile issue ilishia wapi na mliwahi kufanya official audio na video moja wewe na bwana T Melody? Vipi, ulisema kwamba hukuwahi kufanya muziki wa serious na pale tuliona kama kulikuwa serious fulani hivi.
Ya pale cha kwanza niseme kwanza, hii ilikuwa tu ni kundi ambao niliitwa, oa njoo tuende tufanye muziki, nikakatalia washikaji zangu, oa njoo tupige muziki, piga zetu muziki kama kawaida. Ya, lakini ndoto yangu siku moja nitamani niwe msanii binafsi, lakini sio kukaa kwenye kundi. Kwa hiyo kama wakati umefika ikabidi sasa niseme acha kwanza mimi nijipambanie mimi kama mimi. Ya, kwa hizo ni step tu ambazo mtu anapitia fresh, lakini sio kwamba ndo nimeacha.
Yeah.
Ya.
Swala la msanii binafsi, unaweza kuwa msanii binafsi hata kama unaimba gospel
Nimaanisha kwamba msanii binafsi nikiwa msanii wa Bongo Flava.
au Bongo Flava.
Ya.
Hapo ndo nimekuelewa.
Ya.
Labda kuna tofauti gani, kwa sababu umeshapita huku, kuna tofauti gani kati ya muziki wa Bongo Flava na muziki wa gospel?
Muziki wa gospel kwanza ni injili.
Yeah.
Ya, injili ya kutangaza neno la Mungu nini fresh. Na muziki ya kidunia, muziki wa Bongo Flava ni muziki tu ya kidunia. Inaelimisha kiaina, mapenzi nini like that. Yani vitu ambavyo mnavyovisikia vinavyowachangamsha vijana. Ya, kwa ni vitu viwili tofauti. Ya. Ndio hivyo.
Okay, nimekuja kuona nyimbo ya kwanza kuifanya ilikuwa Unatakaje, ambayo ulifanya ukiwa peke yako, ambayo ulifanya kipindi account ikiwa na subscribers, inamaanisha wafuatiliaji wako wakiwa ni 0 hadi kufika sasa hivi una wafuatiliaji wako ambao wanakukubali kwa 100% ambao sasa hivi wamefika mpaka 400 nje kwanza na wale viewers.
Ya.
Na hili swala umelipokeaje baada ya kuona nyimbo yako ya kwanza Baby Unatakaje au Unatakaje, mapokezi yake kuwa makubwa kiasi ambacho hata ulikuwa hujategemea? Umejisikiaje baada ya kuliona hili mbele kwenye mashabiki zako ambapo umekubali licha kwamba ndo account bado ni changa?
By the way, I'm so happy kwani wengi ambao wanaokuja maybe wanaishia kwenye K1 hapo, nashukuru Mungu da tumepiga hatua, lakini cha kushangaza zaidi mimi bado nimeanza, lakini Kigoma kikasogea sogea ikafika K6 pale kikakwama, nikaona basi Mungu amebless, cause hata na hii ya pili pia ningetamani iwe zaidi ya kwao, ni jambo la kufurahisha.
Ya pili ipi?
Hii ambayo ni chuma, bonge la chuma, yani watu wakija, yani wakae mkao wa kula, tunataka tunyooshe mziki wa kambini mpaka watu waelewe huu ndo mziki, tuwanyooshe. Ya mkoo, ukija kuangalia kuna tofauti fulani hivi ambao umetokea baada ya Max Vocal kuzima afu kuja kuibuka hivi, akaja akaibuka na kitu kipya, watu si kabisa huu mziki huu, yani hata watu wa nje wakisikia mziki unaenda.
Lakini vile vile nikiangalia unatakaje na Anyeshi, kama kuna vitu vimemechi hivi, labda kuna kipi ambacho kinaendelea kati yako na Max Vocal ambacho labda watu hawaelewi
Sema Max Vocal ni mtu yani ni moja kati ya wasanii ambao ni mkono wa kulia.
kwa upande wako?
Yeah, mkono wa kulia by the way, nikitaka kumaanisha kwamba kila kitu anachokifanya lazima tushirikiane.
Lazima mshirikiane, sio lazima yeye anachokifanya lazima na wewe uwepo, na unachokifanya wewe lazima naye awepo.
Yeah. Yani ya sio yani kama akihitaji naomba unisaidie kama swali, mimi ni mpiga gitaa.
Yeah.
Kwanza cha kwanza wasanii wengi nawapigia gitaa studio kulingana na talent, watahitaji ushirikiano wangu. Kwa hata pia Max Vocal hiyo ngoma sio ya leo, ni kabla hata sijawa msanii. Kwa hiyo ilikuwa ni ngoma ya zamani sana ambao nadhani Max Vocal kabla ya kuingia kwenye game alianzaga kubadilika kitambo. Yaani ule muda ambao mnaona mwenzenu amekaa kimya ndo mwenzenu huko ana focus zake na mazoezi, anafuatilia vitu, kuja kuingia studio hivi goma limenyooka.
Au sio bana?
Yeah.
Unyamwezi mwingi sana.
Sana.
Okay, mimi niachane na hayo yote, tuzungumzie ile ambalo lipo mezani. Unajua chakula ambacho kimekwisha kuandaliwa hicho ndicho kinachotustahili. Nazungumzia Zanzibari. Labda ilikuwaje hadi ukafikia stage ya kutengeneza nyimbo kali, idea kali ya Zanzibari?
Hii cha kwanza mameneja yangu waga wanani challenge sana. Waga wananiambia, dogo unatakiwa uandike ngoma ambayo itapindua ile ya kwanza, unatakaje? Kwa kila nikiwapelekea ngoma hivyo akisikia anambia hiyo bado.
Piga chini hiyo.
Hiyo piga chini bado, hii labda tuiachie mwisho wa mwaka. Yaani ngoma zipo kabisa, mimi naona kabisa hii ngoma kali, lakini kipeka yasema hii kali. Sasa hiyo ngoma ni ngoma ambayo kwanza hata ikuchukuaga muda mrefu. Nilikuwaga nimeandaa ngoma nyingine ambayo ni ya kwangu mimi binafsi.
Yeah.
Lakini ikatokea ushauri kwamba no, kwa kuwa wewe ni msanii ambao umekaa kimya kwa muda mrefu, itabidi ufanye collab na msanii mkubwa imradi nipe nguvu tena upya, kuamka upya. Akasema basi ina noma, acha nikae chini nifikirie nini cha kufanya. Kwa hiyo ikabidi nifanye nitengeneze kitu ambacho, yani mziki ambao utakuwa ni rahisi sana kukaririka na watu akisikia mamoja maambiwa na kariri chorus ambayo itakuwa ni rahisi, chorus ambayo itakuwa ni international. Yani isiwe kitu cha hapa. Yani nifanye kitu ambacho ni chepesi na kisiwe kitu cha hapa. Yani kiwe kitu ambacho ni hata watizi wakisikia wanakipokea. Yani popote pale mziki unapigwa. Kwa hiyo ni yeah.
Popote pale unapigwa. Lakini vile Zanzibari ukufanya peke yako, umefanya kazi na Malkia Zuu, labda ilikuia ugumu kiasi gani hadi kumpata Malkia Zuu?
Ukija kuangalia Malkia pamoja na Blaza Nyago ni watu ambao walianza kunisapoti toka ngoma ya kwanza.
Ya, waliposti challenge ya unatakaje.
Yeah. Waliposti. Kwa niseme kwamba hawakuwa wanafiki wala kuwa kuonyesha ule ustaa, kuvimba, kunivimbia, lakini walionyesha, walishow love.
Shola.
Hata kipindi nikisema kwamba eti nifanye collab na msanii, wenyewe ndo walikuwa kipaumbele. Yeah, kwa hapakuwa msanii yoyote yule kusema kwamba eti mimi nifanye nayo collab kwa wakati huu zaidi yake Malkia au Nyagomani.
Labda kwa wale wasioelewa, labda Nyago ni nani kwa upande wako, kama ni meneja, kama ni tutamani kujua ni nani kwa upande wako, maana inaonekana anakupa shavu kiasi kwamba shavu ambayo alitakiwa akupe wewe ni shavu ambayo alitakiwa ampe Jenja Nesto, alitakiwa ampe Malkia Zuu, alitakiwa awape wasanii wake wa Kiruibi Social, lakini amekupa wewe.
Naweza nikasema kwanza yule brother ni mtu ambaye ananielewa.
Okay.
Maana mara nyingi waga ananishauri, ananiambia, yani mdogo wangu muziki unaofanya natakiwa Kiweka kibembe hivi, kifanya hivi na hivi, utakuwa vizuri. Kwa ni mtu ambaye anatumia muda wake, yani kila akikutana mimi anatumia muda wake mwingi sana kunishauria, kwa sababu yeye ni msanii ambaye amenitangulia. Kwa ukiona mtu hatoi comment kwako au ukiona mtu hakuongelei chochote kile, basi ujue ni wa kawaida. Lakini kwa sababu ameona kitu kichomo ndani yangu, kwa hiyo ni lazima anishikilie mkono. Sasa ukiona kama watu hawakusupport afu una kitu, uje basi hapo bana, wanapotezea tu, wanataka upotee potee, na sio poa. Kwa Nyagoman sio mnafiki, sio aishi kinafiki, anaelewa huyu mtu ana kitu, ndio maana anasupport, anajitahidi. Yeah. Ndio hiyo.
Lakini bado kuna kitu sijakielewa kutoka kwako. Labda Nyago ni nani kwako mpaka awe anakusupport? Kweli naweza nikakusupport kweli dogo, fanya fanya, ni nani sasa kwako? Yule ambaye anakusupport ni nani kwako?
Sio chochote kwangu, labda eti sijui ni manager au ni hivi na hivi. No, wala sio eti kwamba eti mimi ni msanii ambaye nipo kwenye lebo yake, ndio nipo kwenye lebo nyingine, lakini kivile tu ni mtu ambaye ametokea kunielewa na mimi nimemuelewa, cause hata kabla ya nani ni tushai kuelewana, kwa sababu nilikuwa nampigia gitaa kwenye ngoma zake nini.
Kama ngoma ipi ya Nyago ambayo uliwahi kupiga gitaa?
Nipiga moja hii yeye ameimba na Janja Nesro, umeona? Na zingine ambazo nimepiga bado hazijatoka.
Hazijatoka. Nimepiga ngoma nyingi sana.
Ya ngoma zipo.
Tuachane na Nyago man, tuzungumzie Dogo Zuu. Ilikuia ugumu kiasi gani hadi kufanya naye collaboration? Sitaki nimsikie Nyago tena hapa, nataka nisikie stories za Dogo Zuu.
Kitu cha kwanza ameniletea ugumu kwa sababu yeye ni mke wa mtu.
Yeah, okay.
Yeye ni mke wa mtu, afu isitoshe kibaya zaidi tayari walikuwa wameshafunga ile harusi yao.
Ndoa.
Ndoa. Kwa kuna ugumu fulani wa kusema kwamba eti kumpata kwa wakati kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa yani kwanza ni msanii ambaye yupo kwenye lebo, alikuwa na mambo yao. Kwa nakuja kuzingatiwa ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye ameshaolewa, afu isitoshe ni msanii ambaye yupo kwenye lebo ya mtu. Umeona? Kwa hiyo pia ilileta changamoto, lakini mbali nyoka tu.
Okay, labda kwa kuwa umeshafanya collaboration na Dogo Zuu, labda ili mtu afanye collaboration na Dogo Zuu anatakiwa aweje au azingatie kitu gani?
Ili mtu afanye collaboration na Dogo Zuu? Nategemea na msanii, maana ni kufuata tu taratibu zao. Maana kila hata yani ukienda kwa msanii yoyote atakupa taratibu zake. Yani haijalishi ana brandi kubwa wala nini, lakini wewe fuata taratibu zake. Akikuomba hela, mpe hela. Umeona? Ya, ni hivyo tu.
Hivyo tu.
Ya.
Labda una kipi cha kutuambia kuhusiana na Zanzibar kwa unavyoitazama na bado ni audio? Vipi kuhusiana na video na mapokezi ya audio ni makubwa na ulivyoifanya, labda una nini cha kuambia mashabiki zako pamoja na mashabiki wa Benety Media kuhusiana na Zanzibar?
Ya, wakae mkao wa kula kama tunavyoelekea Zanzibar. Yaani wakae mkao wa kula wakisubiria bana bonge la goma ile hapa linakuja. Kwa hiyo mlipokee hii goma, tunaenda kuua mpaka mwaka uishe. Mpaka mwaka uishe ni Zanzibar tu, Zanzibar isumbue. Kwa hiyo hapa tu watu wazidi kusupport, wa appreciate. Kama jinsi walivyopokea ngoma ya kwanza, hata hii ningependa sana watu wazidi kuni support kwenye hii ngoma.
Labda au unaowaambia wategemee video ya Zanzibar lini labda?
Video ya Zanzibar haitochukua long time cause tunasikilizia ni challenge. Kwa hiyo yani huu ni muda tunaachia watu wafanye challenge, ngoma iondoke fresh. Ya, kama ngoma ni kali basi tusupport muziki wa nyumbani. Watu wengine wakakua, basi na mimi pia mnisupport, ikiwemo Malikia naye pia. Ya.
Au ambao unataka wakusupport basi nao wanatamani kusikia, je, ule uhalisia wa Zanzibar ni wa kwako, mic ya kwako, wadhibitishie kwamba Zanzibar ulifanya kwa ubora wa hali ya juu. Mimi nakaa pembeni.
Au si? Nipe penzi mubashara, walio na wivu wajinyonge to, sio shuga sio karanga, penzi lako tamu ninogesha, tukeshe na mpaka alfajiri, ukishika usukani chocha ya mapenzi, Keti na mimi mabebi, nikucheze ngoma za kiasili ayao. Sarafu meokota njia panda hiyo.
Umetisha sana ndugu yangu, big up sana. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji kutoka Benety Media, na imani umeenjoy. Hapa ni Benety Media Online, au sio bana? Hakikisha umesubscribe, like na comment. Burudani kama hizi unazipata hapa leo na kesho. Nyuma ya kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Boni, kwenye mic ikiwa ni Jafri JK, na sina mengi ya ziada.